Ndio maana nakwambia kwamba usiogope, kwa sababu yeye Bwana amechukua ile sikitiko lako, amechukua ile huzuni yako. Ndio maana kwa neema hiyo ya wokovu ambayo umeipata, umepata jambo lililo jema sana ambalo hupaswi kuliacha. Huna budi kutembea kifua mbele ya kwamba usio na hofu kwa jambo lolote lile, kwa sababu Kristo Yesu amekwisha kuchukua ile laana yako yote, zile dhambi zako zote, ile kuhesabiwa kuwa usiyestahili. Bwana amelipa gharama hiyo. Asifiwe Yesu. Cha ajabu ni kwamba kuna watu wengine pamoja na kwamba amekwisha kuokolewa, hajajua ile thamani ya maisha yake katika kumtumikia Mungu, hajajua thamani ya kuokolewa kwake. Ni Mkristo ndio, kama ambavyo ulivyo wewe leo hii, lakini je, unaitambua thamani yako? Shida huanzia hapo. Lakini Mungu anatutazama ya kwamba tuweze kutambua thamani yetu kwa kazi yake ya msalaba, kwa kupigwa kwake. Neno la Mungu linasema kwamba sisi tumepona. Haleluya! Ile kazi ya msalaba ulistahili wewe, lakini Bwana akasimama kuwa fidia kwa ajili yetu. Haleluya! Ni upendo wa namna gani huo ambao Bwana ametupenda sisi wanawake? Haleluya! Usiogope, usiogope. Kama Bwana ameenda msalabani akaubeba msalaba kwa ajili yako, kwa nini una mashaka ndani yako? Kwa nini una hofu ndani yako? Je, ni kwa sababu hujatambua ile thamani ambayo iko ndani yako baada ya kumpokea Kristo Yesu? Hiyo itakuwa ni shida. Hata hiyo itakuwa kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati neno la Mungu linasema, ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 mpaka 41, ukisoma mahali pale unakutana na habari ya wanafunzi wa Yesu. Wakati wakiendelea na mkutano, ikawabidi waweze kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Haleluya. Aliyepata neema kusoma mahali hapa anafahamu. Wakati wakiendelea na safari ile, wakiwa katika merikebu, wengine wanaweza kuita mashua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea na safari ile, Yesu Kristo, Biblia inasema akawa ameenda kwa chini sana. Biblia inatamka kama shetri. Haleluya. Amepumzika huko, wakati ule chombo kikiendelea na safari. Wakati safari ile ikiendelea, mawimbi yakatokea. Haleluya. Mawimbi yakatokea. Wakati huo wamembeba nani? Kristo ndani ya mashua ile iliyokuwa ikipigwa na upepo. Tusome neno la Bwana. Marko sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 35. 4:5 Marko. Ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauchukua mkutano, wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe, huyu ni Yesu, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tuangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari wamtii? Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa ni wanafunzi wa Yesu ambayo walikuwa wakiambatana naye wakivuka kwenda ng'ambo nyingine, lakini walikuwa wakimbeba Yesu Kristo. Imetokea dhoruba, wanashangaa kwa nini Yesu Kristo hajigusi kwa chochote kile. Bwana tusaidie sana. Walipomweleza kwamba Bwana, Je, sisi kwetu kuangamia kwako si kitu? Haleluya. Kumbuka, wamembeba Kristo Yesu, lakini dhoruba inatokea, wanachukua hatua ya kwenda kufanya nini? Kumwamsha. Kuna vitu viwili. Moja, hawakujua thamani ya yule waliyembeba. Kama vile ambavyo pengine uko mahali hapa hujajua thamani ya Kristo Yesu, hujajua thamani ya msalaba kwenye maisha yako, hujajua ile kazi ya Kristo Yesu ambayo ameifanya kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya eneo hilo ambalo unaona kuna changamoto ambayo huwezi. Ashukuriwe Bwana kwa sababu yeye ni Bwana ambaye hutaka kujitukuza nyakati zote.